Akalegeza kamba katika ile misimamo iliyowekwa kuweza kuhakikisha kwamba Kenya haiendelezi usambazaji wa virusi vya korona. Ijapo katika taarifa yake hakutaja ni lini atalegeza masharti hayo, hisia zimekuwa nyingi miongoni mwa Wakenya. Hebu tupate wanayosema wakazi wa kaunti ya Nakuru kupitia ripota wetu Joan Leting. Binti Joanna, natumai mzima asubuhi ya leo. Hebu tujuze wana mihemko wakazi wa Nakuru kwamba sasa hali zitalegezwa ama wanajua tahadhari ni lazima wachukue. Tupashe.
Asanti sana kutoka studio. Hali ni shwari katika kaunti hii ya Nakuru. Wenyeji ambao tumeweza kuzungumza nao wanatueleza kuwa wanajitahadhari kuhakikisha kwamba wanajizuia kutokana na virusi vya korona, lakini ni ruhusu tu niweze kuzungumza na mmoja wao ili atupe taswira zaidi kuhusiana na hili. Unaitwa nani, na labda kuhusiana na kile ambacho Rais Uhuru Kenyatta alisema Jumamosi, una yapi ya kusema?
Kwa majina naitwa Sande Baresia, mimi Mkenya mzalendo, na ningependa kusema ya kwamba yale ambayo rais ameona kwamba tutaendelea kuweka nchi lockdown kwa sababu imeathiri uchumi pakubwa, na watoto wetu pia wamechoka kukaa kwa mlango. Kuna vitu visa kama za ubakaji zinaendelea zaidi kwa maboma kwa sababu watoto hawachungwi. Wazazi hata kama kuna lockdown lazima waende watafute kazi, watafute pesa jinsi ya kulisha watoto. So kwa kweli uchumi umeathirika pakubwa, na rais mwenyewe kwa hekima yake amesema hatutaendelea hivi. Tukiendelea mambo ya kafyu inaumiza kila mtu. So ni vyema kwa maoni yangu, hata ingekuwa jana amefungua lockdown. Yeah.
Na kuhusiana na kule kukataza watu kuenda maeneo ya Nairobi, Mombasa, una yapi?
Now if you stop people, ukizuia watu kwenda Nairobi, Nairobi ndio hati ya biashara ya Kenya. Nairobi ndio kuna kila kitu, utakuwa ukitudanganya. Watu wafunguliwe na waende wakiwa wamejichunga na wamejilinda kwa kaida, kulingana na vitu ambavyo wanaenda kufanya. Watu waingie Nairobi na kutoka, kwa sababu tuko na imani, watu wako na imani, wawe na imani kwa Mungu. We must have faith in God for us to proceed as a nation. We cannot sit back and say Nairobi is corona zone. No, open up. Fungua Nairobi, watu waendelee na kazi zao kama kawaida. Hakuna Mungu akatalinda watu yake. Serikali imejaribu kuzuia, lakini Mungu atalinda kila mtu. Yeah.
Na iwapo hii leo kama mzazi ungeambiwa kwamba shule zitafunguliwa hapo kesho, ungewawezesha watoto wako waende shuleni?
Nitawaachilia saa 12 asubuhi waingie shuleni, kwa sababu najua mimi ni mzazi na wachunga, lakini Mungu anawalinda kwa kila kitu ambacho wanafanya. Kwa hivyo ni sisi kama wazazi tuwe na imani kwamba kuna Mungu ambaye atachunga watoto wetu, licha ya kuwa tutafuata sheria ambazo zitakuwa zimewekwa na serikali. Tusaidiane pia kwa maombi na kuelekeza. Kama kuna shule itakuwa na if the school not have followed the rules that have put into place, you as a parent, you are free to say, no, my son, my kid is not safe, or my children are not safe. So it is good also you as a parent to take precaution. The kids are supposed to be in school. Actually, they are tired. My sons, my children keeps on telling me, Dad, when are you going to school? Some of us, we had paid the whole year school fees. Where are we?
Usije kuona kama umevaa maski, ni kwa nini?
Sio eti sijavaa mask. Najipenda. Nikipumua hewa lazima nipumue hewa safi. Ukiona katika sheria ya afya, sisi wenyewe ndio tunajaribu kuzuia corona. Wakenya hawaogopi corona, wanaogopa askari ya Kenya. Poleni.
Asante sana. Hayo tu ni maoni yake mwenyeji wa kaunti hii ya Nakuru. Lakini hali ni hivyo katika kaunti hii ya Nakuru. Labda wengi wanataka rais waruhusu tu labda kutembea usiku, lakini wengine pia wanasema ile kafyu ni sawa haswa. Lakini hivi sasa kwako studio.
Na asante Joan, na taarifa ile inanikumbusha tu miezi miwili iliyopita kichwa cha habari ilikuwa ni Wakenya wanaomba kafyu. Leo ni kafyu itaondolewa. Ndo hivyo inasemekana waliulizwa mkipewa lockdown mtawezana. Asante Joan. Tukisonga mbele, mzozo kati ya wanyama